Festo, katika kuhakikisha kwamba mnawaelimisha wananchi katika swala zima la umuhimu wa kutunza mazingira, pengine mmekuwa mkitumia mbinu gani labda kuwafikia wananchi, kuwapa elimu na nini?
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Sisi tunawafikia wananchi kwa kutumia mamlaka za serikali, hasa hasa viongozi wa serikali kuanzia serikali za mitaa, lakini pia na viongozi wa dini na vyama vya siasa. Kwa hiyo sisi tunawa involve au tunawatumia wale ili kutukutanisha na wananchi moja kwa moja kwa ajili ya kuelimisha, lakini pia kuwawezesha wananchi katika zoezi la utunzaji wa mazingira. Tutachukulia mfano katika kata ya Mpunguzi, tumewakutana na wananchi wa Mpunguzi, lakini katika kata ya Msalato pia, na tumefanikiwa hadi sasa hivi kupanda miti 4,405.